Naomba nikuletee mastaa watano ambao kwa kweli wamekuwa wakiumiza watu vichwa na kuwepo kwenye vichwa vya habari vingi sana, wakisemekana kwamba hawa mastaa ni wajawazito kwa sasa hivi, na kuna mabadiliko mengi ambayo wananchi na watu wengine wanasema ni kweli ni wajawazito. Basi kaa na mimi mwanzo hadi mwisho. It's your girl Foevah Dee, na tafadhali subscribe. Yes, uhali gani na karibu sana. Na star wa kwanza ambaye tunaanza naye kwa siku ya leo, huyu ni Zai Kijiwe Nongwa. Hayo ndiyo majina yake. Na Zai bwana ameambiwa kwa muda mrefu sana kwamba Zai, wewe utakuwa ni mjamzito kutokana na mabadiliko ambayo yanaendelea kwa Zai. Wananchi wanasema hawajamzoea hivi, sasa hivi Zai umenenepa sana. Lakini hata wewe hapa sasa hivi unayemtazama Zai unamuona kwamba anayo mabadiliko. Sasa comment section ya Zai sasa hivi akiposti picha imejaa mambo mengi. Kuna huyo mtu ameandika Zai mimba raha, na yeye mwenyewe akajibu sana. Kwa hiyo pengine inawezekana ukweli amekiri kwamba yeye ni mjamzito. Na mwingine anasema Dazai umewezwa, sio kwa pua hiyo jamani. Kwa hiyo hizo ni comment ambazo zinaonyesha kwamba sio maneno yangu, lakini ni maneno yenu nyinyi hapo. Mwingine anasema Dazai sura mbona ipo hivyo? Maana yake hapo ana question kwa nini amekuwa amebadilika sana. Star namba 2 ni kipenzi cha Watanzania jamani, na watu wamekuwa wakimfuatilia kwa karibu sana. Huyu ni Wema Sepetu. Na kama umefuatilia video hii kwa karibu zaidi, utaona kabisa kwamba hapo kwenye maeneo ya tumbo hapo kuna utofauti mkubwa sana wa zamani na sasa hivi. Haiwezekani Wema kunenepa kiasi hicho kwa sababu tayari Wema alisharudi kwenye ule mwili wake wa zamani. Kwa hivyo wananzengo wamepigia mstari baada ya kuona video hii hapa, na wengi sana wakifurahishwa na kitu ambacho wanakiona. So ni hivyo kwa upande wa Wema. Sasa watu wanasema jamani, hata hivyo umejitahidi, wengine hata kuongea tunaongeaga kwa shida sana, kuchoka maskini, pumzi na kuongea hakuna kabisa, pua imefungwa fungwa ili tusione ilivyovimba, ila watu wazima tumeshaelewa. Hongera sana jamani, hata hivyo unajitahidi, wengine hata kuongea sisi hatuwezi. Sasa hapa ndio nimeona, yani hapo watu wanajidhihirishia jinsi gani ambavyo Zuchu wana prove kwamba yeye ni mjamzito. Mimba imekupendeza, mtoto wa kike huyo anakuja. Mwingine anasema mbona unahema hivyo shoga yangu? Ana kauvivu cha mimba kabisa, hongera sana mami. Uzuri wa mimba hata uifiche vipi haifichiki bwana. Kwa hivyo hayo ni maneno. Sasa kuna video nyingine ambayo Zuchu pia alijiposti akiwa amevaa t-shirt ya Diamond Platnumz, yani ina sura ya Diamond Platnumz hapo kwa mbele. Na waja tena kama kawaida yao, wakaja tena juu kabisa, wakaja moto, wakiendelea kutoa ushahidi kwamba hapana Zuchu, huwezi kujiamulia mambo kwa urahisi kiasi hicho, lazima kuna kitu ambacho kinaendelea. So wanadai kwanza wimbo wake mpya wa Zuchu huu hapa kwamba eti amejiamulia mambo kwenye ule wimbo na kwamba ameweza kujitetea sana, ameweza kujipa mashavu sana humo ndani. Sasa hayo tuachane nayo, twende kwanza kwenye uhalisia wa nini wa maneno ya wananzengo. Anasema da Zuhura, kweli mtoto amekutuma utuimbie hivi jamani? Ndo huko kujiamulia mambo sasa. Kurukaruka sasa hivi hakuna tena, Diamond shikamoo. Jamani, waja mna maneno, maneno haya mnayatoa wapi jamani? Wengine wanasema live kwamba mimba imekupendeza. Na mwingine anasema sawa Zuchu Zuhura, tumekuelewa, ila tunaomba usichukue maamuzi ya kucheza kwa nguvu, sawa? Utatuumizia. Ehe. Mwingine akasema kama usingekuwa mjamzito ukitaka kuruka nayo, lakini lo tumbo limekuangusha. Kwa hiyo kwamba hii nyimbo angeifaidi sana angekuwa sio mjamzito, maana angecheza sana na nyimbo yake hii hapa mpya. So pia kwenye ile clip ambayo ametambulisha nyimbo yake mpya Zuhura, watu wamesema sauti ya mimba tunaijua baby Zuchu. Yaani watu wanaijua mpaka sauti ya mimba jamani. Kwa hiyo hii nyimbo mpya imeimbwa lakini Zuchu akiwa mjamzito. Haya, very good. Wengine wameandika hivyo wakisema pale pale tunapoanza kuona tumbo ananipa mgongo. Ah, mashallah, may Allah bless you and you and your baby. Kwa hivyo basi watu wameshajiamulia mambo kwamba Zuchu ni tayari.
Haya, star mwingine namba 4 ambaye sasa hivi naye ameshika headline nyingi sana kwamba ni mjamzito, huyu ni Zaylisa. Sasa fuatilia hii video kwa karibu kabisa hapo kipindi anavaa hayo madira, utaona kabisa kwamba kweli yaliyomo pengine yamo, na ndio maana wananzengo hawaachi kumwandama. Anajitahidi sana mwenyewe kujiweka tofauti, lakini wapi. Unajua Zai alikuwa ni mwembamba sana, sasa hii weight gain ya haraka haraka watu wengi wameitilia mashaka. Lakini pengine jamani mwenzenu amenenepa tu, raha za ndoa mpya jamani, au nyinyi hamjui? Haya, sasa tunaendelea kwenye star mwingine wa mwisho ambaye huyu anatufungia dimba. Huyu ni Mama Naya. Umemwona Mama Naya kwamba this time amenenepa sana, na watu wamejiuliza sana kwenye show yake ambayo amefanya hivi karibuni. Amenenepa tena zaidi ya sana, japokuwa mwenyewe akijitahidi sana kujificha, lakini unajua wenyewe wanakwambia kwamba mimba haijifichi. Basi sasa naomba nikuonyeshe yale mambo kwa ushahidi kabisa yanayoendelea kwa Nandy. So kama hapo umemuona kwamba Nandy amenenepa, tumezoom kabisa kwa karibu, na pengine na wewe huko umeshajihakikishia kwamba ni kweli Nandy amenenepa na amenawiri sana. Basi tuone, hii ilikuwa ni show ya wanawake akifanya huko sehemu ya Mara, Mara Women, hivyo hivyo hivyo, na kulikuwa kuna tuzo pia zikiwa zinagaiwa. Sasa hapa ndio utaona kwamba kipindi anafanya performance yake amevaa corset, lakini corset bado inaonyesha kabisa kwamba hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. Umeona hiyo corset ambavyo imekaa hapo, pametuna sana, yani imevimba, yani haijambana kama vile ambavyo inatakiwa imkae. Kwa hiyo tumeweka hii video kwa slow motion uone vizuri kabisa, msiseme kwamba tunamsingizia. Lakini na yeye pia kuna comments za watu wengi huko mtandaoni wamecomment tayari Naya anatarajia kupokea mdogo wake. Lakini pia Nandy mwenyewe amekaririwa akisema jamani, sasa hivi Naya amekuwa na yeye na Billnass wanahitaji mtoto mwingine, kwa hivyo pengine ni tayari. Na hii show yake ya juzi ya Kenya umeona kabisa hapo mambo kwa ushahidi kabisa. Akiwa kwa mbele huwezi kumuona, lakini akiwa kwa ubavuni unaweza kugundua kwamba something is something, something inakuja. Basi kwa leo ni hao mastaa watano, na wewe unaruhusiwa kuweka comment zako hapo chini kuniambia nani unamuona kabisa kwamba huyu ni kweli na hajasingiziwa kitu chochote.